Funeral is a moment to honor and celebrate the life of a loved one.
Many communities and religions observe a basic framework of a funeral.
Now, when a Catholic priest dies, the Catholic Church performs some rituals to honor the deceased and support the community as well.
This week on My Culture, we focus on the intricate process and burial practices of a Catholic priest. Take a look.
St. Mary's Msongari grounds, an interment process is underway. When a Catholic priest dies, the first step involves informing the bishop of the diocese in which the priest served.
Familia ya huyu padri pia watapewa taarifa ya kifo cha huyo padri kupitia kwa askofu wa jimbo au mkuu wa shirika.
The funeral mass is held in the church where the priest served, and it is strictly led by the bishop or a representative of the bishop.
Juu ya jeneza kunawekwa kikombe ambacho alikuwa anatumia na pia kunawekwa pattern. Vyombo hivi vinatumika kupatia yule padri heshima na kuashiria kazi ambazo alikuwa anafanya alipokuwa hai.
For the burial, the priest is typically dressed in their priestly vestments, including a black cassock, the long flowing garment worn by clergy, a white alb, the sleeveless white outer garment, a black stole, the long narrow band of fabric worn around the neck, a cincture, usually made of cord or rope and is worn as a belt, and a white chasuble, the outermost sacrament garment of priest and bishop, often quite decorated.
Ishara ya kumvalisha padri mavazi yake rasmi aliyokuwa anatumia ni katika ile kuheshimu na kushiriki katika ile kazi ambayo aliyofanya, na pia ishara ya kwamba yeye ni kuhani mkuu milele katika utaratibu wa Melkizedeki. Ndio maana anapozikwa anazikwa na mavazi haya kuashiria kwamba ukuhani wake ulikuwa wa milele.
The priest's body is positioned differently during Mass. For a lay person, once the pall is laid over the body, the casket is turned so that their feet are towards the altar and their head by the doors. Priests and deacons are turned opposite so that if the casket were to stand on its end, their body would face the people.
Na tukitazama jinsi ambavyo Wakristo hukaa kanisani, wanatazama altari, naye padri anawatazama Wakristo. Hivyo basi huwa anapaswa kusimama jinsi ambavyo alikuwa anasimama anapofanya kazi ya Mungu katika kutolea sadaka.
Unlike lay persons whose remains are normally interred at a private home, a Catholic priest is only buried at a clergy cemetery.
Na ishara ya kuweza kumzika padri katika makaburi yaliyotengwa kipekee ni kuendeleza ile ishara kwamba alijitolea kikamilifu kwa mtumishi wa Mungu. Kuweza kuhifadhi mwili huu katika makaburi yaliyotengwa ni nafasi ya kipekee ya kuruhusu wale ambao wanatembelea makaburi haya kuweza kuwatolea sala.
Wanakuja wakiomba rozale, wanazunguka kwa hizi njia, hizi nafasi zenye waliwachia.
The sisters are not laid to rest here. It has been confined more for the diocesan clergy.
The presiding bishop blesses the graveside with anointed water and then waves incense over the casket 3 times to represent prayers being offered to God on behalf of the departed priest.
Rangi ya zambarau ndio inatumika sana katika mavazi, inaashiria pia amani na utulivu.
The congregation says prayers, and as the casket is lowered into the grave, the priest recites the line, "Ashes to ashes, dust to dust." Jackie Wambiru, My Culture.